Nawazungumzia Tegeta Kids. At the first time mimi nakutana nao bwana, kabla sijasoma jina pale chini nilihisi hivi hao wanatokea South Africa ama wanatokea nchi gani, lakini nikaja nikagundua kumbe wanatokea hapa Bongo. So nimekuja kupiga nao story, lakini nimekuja kupiga story pia na mtu ambaye anawafanya wanafanya vizuri. Tunawafahamu ni washindi pia wa challenge ya Amanda Challenge ya Zuchu, si ndio? So nataka nipige story na mwalimu and then nitapiga story na wadogo zangu. Nadhani umeona maonyama yao, umeona the way wanavyotisha zaidi, na tayari umeshafuatilia clip zao tofauti tofauti na kwenye YouTube channel yao umepita unyama kabisa. By the way, mimi naitwa Jojo TZ. Okay, mambo vipi teacher?
Poa poa.
It's the first time nakutana na wewe, si ndio eh? Kwa shabiki yenu labda wewe wakufahamu kama teacher nani?
Mimi naitwa Teacher Tini.
Teacher Tini.
Teacher Tini hapo tu.
Okay, anaitwa Teacher Tini, umesikia? Teacher Tini bwana, hii creativity uliitoa wapi ya kusema uwakusanye watoto uanze kufanya nao kazi na mpaka kufikia hatua imekuwa ni moja kati ya makundi makubwa sana naweza nikasema hapa Bongo?
Hii creativity bwana, ni kuna madam yupo ambaye anaitwa Veronica. Yeye ndo mama mlezi wetu, lakini kwa asilimia kubwa sasa hivi yeye hayupo kibiashara kidogo. Lakini ndo kwa sababu mimi nipo nao. Lakini yeye ndo alipataga hii idea baada ya kuwa na alikuwa na kipaimara cha mtoto wake. Baada ya kuwa na kipaimara akawakusanya watoto kwa ajili ya kucheza kwenye kile kipaimara. Lakini baada ya ile tukio lilifanya sherehe ile kuwa kubwa sana. Kwa hiyo akaamua kuendelea. Lakini sasa walikuwa tu wanacheza zile tu, wanacheza tu kwa sababu baada ya mimi kukutana nao siku hiyo nakuja na kukutana nafanya mazoezi, nikajaribu kumuuliza bi mkubwa kuhusu hawa watoto. Ilikuwa kipindi kile kwa wachache sana. Akasema ndio hivyo wanacheza nini, na kweli nikiangalia wana talent, wana kipaji tangu 2023 nakumbuka mwanzoni. Lakini hapo yeye ananiambia alishaanza miaka 4 before. Alishaanza nao, yes. Alikuwa wadogo sana kipindi anaanza nao. Mimi nikamwambia bi mkubwa, sasa hapa cha msingi inawezekana kwa hichi ambacho mimi Mungu kanipa tuna uwezo wa kufanya ikawa international ile jambo. Akasema mimi sina kusikiliza kwa sababu mimi sasa hivi sielewi, nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo ndipo tukaamua kutengeneza Tegeta Kids, na nikatoa wazo itwe Tegeta Kids, tukafungua account pale. Na ndo safari yetu ya muziki kimataifa ilianzia 2023 mwezi wa 4.
Ilikuchukua ugumu gani kuwaweka watoto sehemu moja? Tunafahamu ni watoto hawa na umeniambia kwamba ulianza nao wakiwa ni wadogo zaidi. Ilikuchukua ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo na ilikuchukua muda gani kuwaweka wakawa kwenye straight line mpaka sasa hivi mko nao hapa?
Cha kwanza mimi cha muhimu kabisa nilichokuwa nacheza nacho ni saikolojia. Unajua mtoto akili yake bwana inakuwa, yaani niseme inakuwa inaelea chochote inafuata kwa muda huu. Kwa hiyo natumia muda mwingi sana kukaa nao chini na kuwapa point ambazo mimi kama mtoto nishia kupitia. Kwa hiyo naelekeza matukio ambayo naamini hata wao wanayapitia, wakiangalia na shabiana. Kuna wengine wanakuwa mifano kati yao. Yaani kuna wengine unawaelekeza alafu hawafuati, wanaenda njia yao bado wanafeli. Wale wa nyuma wanajifunza kupitia teacher alisema alafu huyu amefanya, imemtokea, basi inabidi sisi tusifanye. Basi kwa hiyo nashukuru Mungu pia na wao wanaelewa, na sometime pia nawaonyesha wenzao ambao wamefanikiwa kama Ghetto Kids. Naambia hawa ni watoto ambao nidhamu, elimu, kila kitu ndio kitu ambacho kinakufanya wewe utakuwa bora zaidi baadaye. Kwa hiyo wao wanajifunza kukutana na wenzao, hivyo maisha yanaenda.
Okay. It's my hope kwamba tayari wameshaanza kuingiza pesa, si ndio? Is like mashindano wanashinda na wanafanya challenge za nyimbo tofauti tofauti. Yeah, so una hizo pesa labda unazifanyia nini? Ni kuendeleza kundi ama unawasaidia mtoto mmoja mmoja mmoja?
Ikitokea show, kwa sababu hawa wao wenyewe wana mahitaji kama watoto. Namaanisha kwamba madaftari nini, hawa familia zao ni za kawaida sana. Ama mtoto akishua hapo, unajua sio watoto wa Kiswahili tunavyotoka. Yanaweza kuta mwingine ana mlezi, mwingine mama, mwingine baba na mama, lakini ndio hivyo sasa maisha yenyewe ndio hivyo ya kuungaunga. Kwa hiyo sisi ili kuonyesha kwamba wao wanafanya, ikipatikana tunakuwa tunagawanywa kwa upande wao kwanza kwa ajili ya mahitaji yao. Alafu kinachopatikana kingine tunaenda kununua vifaa vya timu kama sare, hivyo vitu vingine vinavyofanya kwamba wao wazidi kuonekana wako international zaidi.
Yes. Labda wana akaunti ya mmoja mmoja kwamba nitamwekea pesa ama ndo utamnunulia vitu, inakuwaje?
Hawa na wazazi wao. Yes, kwa hiyo inapofika muda wa pesa wazazi wao wanakuwa wanahusika pale. Yes, walezi, wazazi wanakuwa wanahusika. Yes, yeah.
Na iliwachukua muda gani kuwaweka wazazi sawa? Tunafahamu familia zetu sisi za Kiafrika, especially Tanzania, mpaka mzazi akaja akaamini kwamba talent ya kudansi inaweza ikamlipa mwanangu, inaweza ikamfanya akapunguza muda wa masomo na akaenda kudance, kwa sababu wakati huu mwingine anatakiwa anajisomea nyumbani. So iliwachukua nyie muda gani kwa convince wazazi mpaka kuwaweka sawa na kuamini kwamba this is good? Tunafahamu ni familia chache sana, na umeniambia kwamba ni watoto wa kawaida. Most of familia ambazo zinakuwa zinaamini katika upande wa talents, most huwa zinakuwa ni za kishua, si ndio? So nyie mlichukua muda gani kuwaweka wazazi sawa?
Mimi ninachoamini kwamba kila kitu ni saikolojia ya mtu. Sisi wazazi tuliwaita kikao na tukawaonyesha mifano ya watoto wengine kama Masaka Kids, wale sio washua. Ukiwaangalia tu muonekano wao na location wanazoshoot kwamba inaonekana maisha yao ni ya shida. Hawana tofauti na sisi kabisa. Pia tukawapa ratiba zilizonyooka kwamba kuhakikisha mziki huu hautoathiri masomo yao, na pia tukawapa mada ambayo inaonyesha kwamba wao waone hichi kitu kinachofanyika hapa ni sahihi. Kwa mfano, kwa asilimia kubwa mtoto anaweza karudi shule sawa. Akirudi shule saa 9, kuanzia saa 9 kiuswahilini uswahilini, maisha ya kiuswahilini. Yaani ni ngumu sana, labda yani mtoto labda useme sasa unamkamata kumtuliza sasa muda labda akatoka kula, yani usiku ndo utamkamata anambia sasa tulia usome. Lakini akisharudi ile saa 9 ile maana yake hapo umpate, anaweza akatoka kaenda. Sasa anapotoka pale huwezi kujua anaenda wapi. Na hapo ndipo watoto wengi wanaharibikaga uswahilini. Kwa sasa sisi akitoka shule anafika kwanza hapa. Akitoka hapa ndio kutana na chakula cha usiku. Sasa akishakutana na chakula cha usiku wewe sasa ndio utajua sasa kama anatoka tena au anasoma. Sasa kwa wao wakitoka hapa saa 1 na wanasaini kwamba tumetoka saa 1 na sisi wanajua lazima tutarudi nyumbani. Akisharudi nyumbani sasa inabidi kinachofuata kama ni anaoga, anakula, anaingia anajisomea mpaka saa 3 anapumzika. Kwa ratiba yake inakuwa ni chache sana, na ndio hivyo wazazi tulivyowaambia.
Okay.
Yes, yeah.
Okay. Labda ni kitu gani ambacho mnatarajia sasa hivi? Ni bado mnaendelea kuhitaji wawekezaji? Ni bado au kwa sasa hivi tayari mnaona nyie as Tegeta Kids tayari mmeshafika mahala?
Sisi bado tunahitaji support. Sisi hatujafika, sisi ndio tunaanza dada yangu. Yaani sisi ndoto zetu, yani ndoto zetu sisi bana sio hapa. Yaani sisi tuna future kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanaweza kuwasaidia watoto, mimi naamini kuna watu wana pesa sana, wana uwezo wa kusapoti kwa watoto wakafika mbali, waje waweke nguvu. Mimi naamini kwamba hao wanafanya. Unajua sisi Tanzania kwa asilimia kubwa mpaka mtu afanye. Kwa mfano Ghetto Kids walivyoibuka, madogo anacheza sana, lakini walianzaga miaka mingi sana nyuma. Kwa hiyo tunaomba watu waje waweke nguvu zao. Sisi tuna kwa sababu kama tuna uwezo wa kufanya challenge hadi Chris Brown akapenda tunachofanya, akina Ciara akaposti, wasanii wakubwa Marekani, Diamond pia akasupport. Yaani sisi tunaamini tunafanya kitu kikubwa. Yaani tunaamini tunafanya kitu kikubwa sana, na pia hata content zetu ukizifuatilia sometimes naachaga watu mdomo wazi, kwa sababu tunajua mziki unataka nini na tunafanya, yani tunajua tunachokifanya in short.
Okay, nataka kumjua hapo kwenye content. Content creator, hili swali ni lako ama ni swali la madogo hapo?
Content creator ni mimi hapa.
Ni wewe.
Yes. Yaani mimi ndo naandaa kila kitu kuanzia style, ubunifu wa video, na nashoot mwenyewe na kisimu changu hichi kidogo kidogo.
Okay.
Na edit mwenyewe, sometimes ile magician sijui nini, yaani ni uwezo wangu mimi hapa. Before, kabla mimi kuanza kucheza nilikuwa nafanya magician online. Nilikuwa nasomaga kwenye shule moja inaitwa Cinecom iko Marekani. Nilikuwa nalipia ada kwa mwezi 40,000. Kwa hiyo nilikuwa najifunza vitu vingi sana ambavyo viko art, yani the way movies zinavyoshootwa za Marekani. Unajua uko unasoma shule za kule kuna vitu, kuna technical nyingi sana Marekani anafanya kwenye movie zao. Ukiangalia hivi unaweza kuona, ah, hii ni mvua, hii ni nini. Sasa hivi vitu mimi nilijifunza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo huu ndo muda ambao sasa mimi nafanya ili watu waone kwamba yeah, tunafanya kitu.
Unafanya kitu.
Yani mimi pamoja na watoto watapata sehemu yao na mimi nitapata sehemu yangu kuhakikisha kwamba jambo letu kwa pamoja linafika.
Yes, okay. Mmeshinda pia Amanda Challenge, mliibuka washindi, si ndio? Yes.
Mlikuwa mmeplani the day tu mlivyosikia kwamba kuna Amanda Challenge, ama kwa sababu ilikuja kufanyikia Tegeta mkasema sasa msichukue kijiji chetu bwana, acha sisi tupite na kijiji chetu?
Sisi dadangu kwa kweli hatukujua kama Amanda inafanyika Tegeta.
Hamkujua?
Sisi hatukujua. Yaani wala sisi kwa sababu ilivyoanzaga tu Amanda Challenge milioni 2. Tukafanya clip ya kwanza sijui ilikuwa tu ya kawaida tu, ubunifu wa kawaida. Tukaona mapokeo ni madogo. Tukafanya tena clip ya pili, mapokeo ni madogo. Tukasema sasa hapa ngoja mimi nitumie ile nguvu yangu ambayo nilikuwa nayo sasa mimi ya kutengeneza makeup kama zile za effect, mtu kachinjwa nini, ni tukio ambalo mtu akikutana nalo lazima atashtuka kabla hata ya video kuanza. Nikasema nitumie ubunifu huu, utateka watu wengi sana kucheza tu hivi, uzi si Amanda watu wengi wanacheza.
Yes.
Kwa lazima tutengeneze ubunifu kwanza kabla ya jimbo kuanza, tukio lionyeshe. Baada ya kuingia katika final list ya wale watu watano, haikuwa pia rahisi.
Yes, of course.
Kwa hiyo sasa tulivyotoka hapa tukaelekea hapo ambapo yanafanyika mashindano. Nikachukua watoto wale wakubwa wakubwa ambao wana miaka 17, 18. Nikamwambia bana twendeni pale tukaangalie. Kufika pale tukakutana na changamoto tena. Unajua bwana mashindano kama yale bwana, mambo yanakuwa ni mengi. Lakini ninashukuru sana Mungu bwana ametuona. Kwa sababu siku tunashoot ile video ya Amanda bwana, tulikaa chini kwanza kabla ya kupost tuliomba dua kubwa sana. Yes, kwa hiyo tunashukuru Mungu yupo na sisi na tunaamini yupo na sisi bado.
Okay, hongereni sana by the way. So I think nataka nipige story na madogo, lakini niambie changamoto yao kubwa ni nini?
Sawa. Hawa changamoto yao bwana, kiukweli tuna changamoto nyingi sana. Yaani nikisema niziorodheshe hapa hazitoshi, lakini kwa upande mkubwa sana wanahitaji support. Yaani wanahitaji support kubwa sana kwa sababu hawa ndoto zao wenyewe siku moja wasaidie watoto wenzao. Unajua sasa hivi wanaweza wakaja usoni bwana, twende tukajiunge tucheze. Ah bwana nyinyi mnapoteza muda pale, nyinyi mnasisitiza nini? Lakini kama siku moja watapanda ndege wataondoka, wakirudi mtaani wakisema twende tukacheze, achana na kukaa mtaani kupoteza muda. Hawa wana uwezo mkubwa wa kumconvince mtoto mwingine ambaye alikuwa anaenda kupotea, unajua. Ya kwa hiyo wao wana uwezo kumwambia acha huko. Mimi ratiba yangu nikitoka shule naenda mazoezini, nikitoka mazoezini naenda nyumbani najisomea napumzika. Ila hiyo ndio ratiba ilifanya mimi nifanikiwe. Kwa hiyo achana na hizo ratiba nyingine, tufuate hizo ratiba zangu. Inakuwa rahisi ile kumwamini, lakini kwa sasa hivi tunafanya tu. Unajua, yaani unaweza shangaa, unaweza tumechukua Amanda Challenge, lakini watu wengine wanaona, nini bwana hiyo itaenda kawaida tu. Lakini ili mtu aamini kwamba watoto wamefanikiwa, wakafanya international show, wakafanya nini, wasema sasa hivi wameshafanikiwa. Alafu kingine tupo nao mtaani. Unajua bado sisi ndoto zetu kubwa tufungue hata ikiwezekana shule ya dancing ya watoto Tanzania. Watoto kutoka mikoani wanakuja wanakuwa wanapumzika. Kwa kama inakuwa kuna shule mule mule ya kawaida, mtoto akitoka asubuhi anaingia shule, kutoka shule anaingia kwenye chuo cha muziki. Huenda hata tukatoa timu ya watoto 40 50 wakaenda kushindana na America Got Talent, wakachukua bilioni 600 ile, sio unaelewa dadangu. Hizo ndio ndoto sisi kubwa ambazo tunazo sisi. Lakini sasa hakuna mtu ambaye anaona kwa kitu ambacho sisi tunakiwaza. Yes.
Okay. Shukran sana teacher.